Idadi kubwa ya watu hapa nchini huwa ya vijana walio katika umri wa miaka 18 hadi 30 na huhusika pakubwa katika mabadiliko katika nchi. Waziri Mutahi Kagwe kinagaubaga leo amesuta vijana ambao wanasafiri kwenda vijijini, akisema kuwa virusi hivi huenda vikawaathiri watu ambao wana umri wa makamo ikilinganishwa na wale wachanga.
That if we organize ourselves in a similar format, if the youth take the responsibility of organizing themselves in similar format in the fight against coronavirus, they can reach a new impetus. We can create the difference between the way we are handling our things in Kenya and the way it is being handled elsewhere, by ensuring that the youth are the center of our fight against this disease.
Kufuatia idadi kubwa ya vijana hapa nchini, Mutahi amewaagiza kujitwika jukumu la kuhakikisha kuwa kila mmoja amefuata utaratibu uliotolewa na serikali ili kuzuia kuenea kwa virusi hivi.
I wish to appeal to them to become part of the solution to the problem that we are experiencing by taking certain measures. As I said, we do not wish to have people traveling upcountry. If you travel upcountry without knowing whether you are positive or negative, it means therefore there is a possibility that you are traveling upcountry to go and kill your parents or to go and kill your grandparents.
Kila Mkenya anatarajiwa kuchukua hatua ya kuhakikisha kuwa wamelinda afya yao na ile ya wazee, huku serikali ikiweka wazi kuwa haitamlazimu mtu yeyote kufuata sheria zilizowekwa ili kuzuia kuenea kwa virusi hivi, bali ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwa wamelinda afya ya Wakenya. Jiji na Magundu, K24 Wikendi.